Over here.
Hata wakati tunapochukua tunafuata maagizo kwa vitu ambavyo tunavichukua,
Because what Moses is saying over here is that this is what the Lord commanded.
kwa sababu yale ambayo Musa anazungumzia hapa ni kwamba haya ndiyo Mungu anayomwagiza.
God commanded to gather.
Mungu alimwagiza kuwa akusanye,
How they should gather.
jinsi wanaweza kusanya,
How much each should gather.
kiwango ambacho kila mmoja ilifaa akusanye.
And so gathering is an issue over here.
Kwa hivyo kukusanya ni jambo mahala hapa.
How do you gather the items you have in your home?
Je, huwa unasanyaje vitu ambavyo uko navyo katika boma lako?
How do you gather the things that you have generally in your home?
Je, huwa unasanyaje vitu ambavyo uko navyo kwa ujumla katika boma lako?
And this is what the Lord wants us to know.
Na hili ndilo Mungu anataka sisi tulifahamu.
Gathering is a very important issue.
Kukusanya ni jambo la maana sana.
And so you need also to review yourself how you gather whatever you have.
Kwa hivyo yafaa pia wewe ujitafakari nafsi yako jinsi unavyokusanya vitu ambavyo unavyo.
Even the thing that you have brought here today, how did you gather the food that you ate?
Hata vitu ambavyo tumekuwa navyo hapa, vyakula ambavyo tumekula, tulikusanya kwa njia ya aina gani?
We see a command on gathering.
Tunaona maagizo kuhusu kukusanya.
And the Bible says, so gather it that everyone has enough to eat.
Biblia inasema kwamba kusanyeni ili muhakikishe kwamba kila mtu ana kiwango ambacho kinatosha ili chakula.
I'm hoping that today you follow this text.
Anaamini kwamba siku hii ya leo mliufuata ujumbe huu.
The food you brought, you all ate equally.
Vyakula ambavyo mlileta nyinyi mlivikula kwa njia ambayo ni ya kisawa.
Because you cannot bring a thing and you don't follow the thing.
Kwa sababu hatuwezi kuja na lengo na tusifuate lengo hilo.
So I'm glad that all of you, you have eaten and you are okay.
Kwa hivyo anafuraha kwamba nyinyi wote mmekula na mmekuja.
Because this thing is so good.
Kwa sababu lengo la kongamano hili ni mzuri sana.
Or maybe you brought this thing to solve a problem that you have.
Inaweza kuwa mlileta lengo hili ili kusuluhisha tatizo ambalo mlikuwa nalo.
Because some of you eat more than the others.
Kwa sababu kuna wengine ambao hula zaidi ya wengine.
And so that's the challenge that you have today.
Na hilo ndilo tatizo ambalo tunalo leo.
Maybe some of you have gone hungry.
Inaweza kuwa wengine wameshinda njaa,
Maybe some of you overate and have hidden some of the food that you got today.
ama wengine walikula sana na wengine nao wameficha vyakula ambavyo vilikuja hapa siku ya leo.
But even this food that are being given, did they buy it or they got it free?
Na hata hivyo vyakula ambavyo vinapeanwa, je, vilinunuliwa ama vilipeanwa kwa bure?
How did God start giving them food? Did they gather?
Mungu alianzaje kuwapa vyakula ambavyo alikuwa nalo katika hazina yake?
We are told the children of Israel grumbled. They were complaining. They were hungry.
Tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walilalamika kwamba walikuwa na njaa.
Actually, they were not at home. They were just in the wilderness.
Ingawaje hata hawakuwa nyumbani, walikuwa tu nje ya nyumba.
And they were blaming Moses for removing them from Egypt and taking them into the wilderness.
Na walikuwa na mlaumu Musa kwa kuwatoa Misri na kwa kuwapeleka Kanani.
And so some of them were so angry with Moses.
Wengine wao walikuwa na hasira kali kwa Musa,
And they wanted even to beat Moses.
na hata walitaka kumchapa Musa.
And so Moses had to go back to God
Kwa hiyo Musa ilifaa muendee tena Mungu
and ask God what he should do.
na amuulize Mungu ni jambo gani ambalo ilifaa afanye.
And so the complaint that they had given Moses, Moses asked God that complaint.
Kwa hivyo malalamishi ambayo walikuwa wamempa Musa, Musa alimuuliza Mungu kuhusu malalamishi hayo.
Because in another verse, verse 3, there's a statement says, "But you had to lead us into this desert to make the whole community die of famine."
Kwa sababu katika mstari wa 3 unasikia ukisema kwamba wewe ulituleta katika jangwa hili na kutuleta ili njaa itutese katika jangwa hili.
That in itself, it was a test from God.
Hilo peke yake ilikuwa jaribio kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
And that's what the Bible says, God does not tempt us.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba Mungu huwa akijaribu.
When it tempts us, Satan tempts us, God tests us.
Shetani huwa anatujaribu, lakini Mungu huwa anatupima.
And so there's a difference between temptation and testing and the test.
Kuna tofauti kati ya majaribio na kupimwa.
So when God tests,
Wakati Mungu anapokupima,
He's expecting you to pass
anatarajia kwamba upite
so that you go to the next level.
ili uende katika kiwango kingine.
The same test is what Satan uses to tempt you.
Kile kipimo tu ndio kile ambacho shetani pia hutumia kukupima, kukujaribu.
So a test is the positive of a temptation.
Kwa hivyo kipimo ni kitu kizuri cha jaribio,
And a temptation is the negative of the test.
na jaribio ni kitu kibaya cha kipimo.
Hallelujah. You know what I'm talking about? It's a positive and negative.
Anajua kwamba mnafahamu vile anazungumzia kuhusu kibaya na kizuri,
And there's always a zero in between, neutral or neutral.
na kuna pia sufuri katikati.
If you go on the right, you are gaining.
Ukienda katika upande mzuri unapokea,
But on the right side, right hand.
ukienda katika mkono wa kulia
Kulia, you gain, surplus.
unapata,
When you go to the left, you subtract.
ukienda katika mkono wa kushoto unaondoa.
So, and that's why Joshua was told by God that do not go to the right, neither do you go to the left.
Ndio maana Yoshua aliitwa na Mungu na akaambiwa kwamba asiende katika mkono wa kushoto wala mkono wa kulia.
So it is always important to go straight.
Kwa hivyo ni jambo la maana kwenda wima.
And that's why here God uses events to test us.
Ndio maana hapa Mungu hutumia matukio kutupima,
And Satan uses God's tests to tempt us.
na shetani naye hutumia vipimo vya Mungu kutujaribu.
But at times,
Lakini wakati mwingine
Satan can tempt you before God tests you.
shetani anaweza kukujaribu kabla Mungu akupime.
But God is always in agreement to what level you should be tempted.
Lakini Mungu kila wakati hukubaliana tu na kile na kiwango kipi ambacho yafaa ujaribiwe.
Because God knows even when Satan is coming to tempt you.
Kwa sababu Mungu hujua wakati shetani anakuja kukujaribu.
God knows at what time you'll be sick.
Mungu hujua ni wakati upi ambao utakuwa mgonjwa.
God knows at what time you'll be broke.
Mungu hujua ni wakati upi ambao utakosa pesa.
God knows when a certain thing is going to happen in your life.
Mungu hujua wakati jambo lolote litafanyika katika maisha yako.
But sometimes God lets it come
Wakati mwingine Mungu ukifanya kuyafanya yafanyike
to let you learn about God.
ili kukuwezesha wewe kujifunza kuhusu Mungu.
So when you are going through a certain pain,
Kwa hivyo unapopitia katika uchungu fulani,
you should know God knows what you are going through.
yafaa ufahamu kwamba Mungu anajua yale ambayo unapitia
And the God is with you.
na Mungu ako pamoja na wewe.
But if you remain steadfast unto believing in God, At the end of the day, that pain will cease to be.
Lakini ukisalia kuwa wima katika kumtumainia Mungu, hilo jaribio husalia jinsi lilivyo.
So it is important for us to know that it is not for us to give up easily.
Ni jambo la maana sisi kufahamu kwamba si vizuri sisi kukata tamaa haraka.
There is the gift of patience.
Kuna kile kipawa cha uvumilivu.
You need also tolerate.
Yafaa pia uvumilie.
You need also to move on.
Yafaa pia uendelee.
Regardless of what goes around, you need to continue.
Licha ya yale ambayo yanakuzunguka, yafaa uendelee.
Now, I do not want to go into the details of what you have learned.
Hataki kuenda kwa mengi ambayo mmejifunza.
Some of things you know,
Vitu zingine hizi mnazifahamu,
some of things you understand,
vitu zingine hizi mnazielewa,
and some of things you take your own action.
na wakati vitu hizi zingine mnachukua hatua yenu ya kibinafsi.
There are so many people who have taught you so many things over here.
Kuna watu wengi ambao wamewafunza vitu vingi mkiwa hapa.
If you are not in agreement of what another person has taught,
Kama hukubaliani na yale ambayo mtu mwingine amefundisha,
do not have to agree because somebody taught you.
haistahili kwamba ukubaliane nayo kwa sababu mtu mwingine amekufundisha.
You have to agree with what God has put on your heart.
Yafaa ukubaliane na yale ambayo Mungu ameweka katika roho yako,
Because we are human beings.
kwa sababu sisi ni binadamu
And we are limited by our own experiences.
na sisi tunajiweka kwa kiasi cha yale ambayo tunapitia.
If somebody does not have a long experience, his knowledge of things around him or her is also limited.
Kama mtu hajapitia maneno mengi, ufahamu wa maneno ambayo ameyapitia pia ni kidogo.
If you ask somebody who has not stepped into a village to tell you things about that any village, that person will not be able to tell you anything.
Ukiuliza mtu ambaye hajawahi kanyaga kwa kijiji chochote akuelezee ujumbe wote kuhusu kijiji fulani, hatakuwa na ujumbe wa kukuambia kuhusiana na kijiji hicho.
Even young people who do not attend conferences and youth camps like this, if you ask them questions about a youth camp, they will not be able to answer anything.
Hata watoto ambao hawahudhurii kongamano ya vijana kama hili, ukiwauliza swali lolote kuhusiana na kongamano, hawataweza kujibu jambo lolote.
Even old people who never attended youth camps during their youth days, if you ask them to come and address a youth camp, they will be addressing things that you will not be happy about.
Hata wazee ambao wako wanahudhuria kongamano wakiwa vijana, ukiwaita kwamba wazungumzie kuhusu kongamano la vijana, watazungumzia maneno ambayo si sawa.
So, before you invite anybody to come and talk to the young people,
Kwa hivyo kabla umwalike mtu yeyote kuja kuzungumza na vijana,
find out whether those people were involved in church work when they were still young people.
yafaa ujue, ufahamu ikiwa watu hawa walikuwa wanajihusisha na vitu za vijana kabla hawajakuwa wakubwa.
Otherwise, they will come and mislead you.
La sivyo watakuja na wawaelekeze vibaya.
Of course, they grew in the church, but they did not participate in youth programs.
Inaweza kuwa walilelewa ndani ya kanisa, lakini hawakuwa wanahudhuria mambo ya vijana.
And so, you people who are here, you are better candidates to teach others about youth movements in future.
Kwa hivyo nyinyi ambao mko hapa, mko katika viwango vizuri vya kuelimisha wengine kuhusiana na mambo ya vijana wakati ujao.
Even now,
Hata saa hizi,
if you go back home
hata ukirejea nyumbani
and somebody who has not attended a youth camp is asked to teach the young people at home,
na mtu ambaye hajahudhuria kongamano la vijana aulizwe kufundisha vijana huko nyumbani,
and you who has attended the youth camp, you are equally asked to teach about the young people at the youth camp.
na wewe ambaye umehudhuria kongamano uulizwe ufundishe vijana kuhusu kongamano la vijana.
Even if you are a dormant participant,
Hata kama wewe ulikuwa yule ambaye amehudhuria lakini huko mkakamavu,
you'll be a better teacher compared to a person who has never attended any youth camp.
Utakuwa mwalimu mwema ukilinganishwa na yule ambaye hajawahi hudhuria.
So you don't have to be a very, very active member here, but even your presence is very important.
Haistahili kwamba uwe mtu ambaye ni mchangamfu sana hapa, lakini hata uwepo wako ni wa muhimu.
Even you are seeing what is going on is very important.
Hata ikiwa tu unaona, unatazama yale ambayo yanaendelea, hiyo ni muhimu.
Even you are hearing the things that are going around here is just important.
Hata kusikiliza kwako maneno ambayo yanasemwa hapa ni muhimu kwako.
But I want to commend you how you behaved in a very mature way.
Lakini anataka kuwashukuru kwa vile mlijibeba kwa njia ambayo ni ya ukomavu,
Because at one level you followed our instructions.
kwa sababu kwa wakati mmoja mlifuata maagizo.
I was here when you are having a procession after going to the other side where our founder's grave is.
Alikuwa hapa wakati mlikuwa mnapeleka ushuhuda upande wa makaburi kule,
And I realized another camp of those who have rebelled, trying to force themselves so that you can fight with them.
aliona kwamba kongamano lingine la wala waasi lilikuwa linajaribu kuwasukuma ili kuleta vita,
But you refrained and you did not even bother about their activities.
lakini mlibakia kuwa watulivu na hamkujihusisha na vita vyao.
For that matter, you got a plus.
Kwa hilo jambo mlipata pongezi.
I know one of my sons wanted to fight,
Mmoja wa vijana wake alitaka kupigana,
but you refrained him.
lakini mlimkataza.
And that was a very good show of what you did.
Huo ulikuwa mtazamo mwema kwa yale ambayo mlifanya,
Because we are looking forward to going back to the headquarters.
kwa sababu tunatazamia kurudi katika makao makuu.
And my secretary for Liaison Committee is here, can bear me witness.
Na katibu wa kikundi cha Liaison hapo hapa anaweza toa ushahidi.
And these are moments that we must avoid any confrontation with anybody.
Hizi ni nyakati ambazo yafaa tuzuie, tuepuke vita vya hali yoyote na mtu yeyote,
Because if you fight now and you are arrested, you'll be arrested for fighting, not because of the church.
kwa sababu mkipigana saa hii na ushikwe, utashikwa kwa ajili ya kupigana, sio kwa ajili ya kanisa.
Because for us as a church, we won all the cases, and it's just a matter of a time that God will allow us to be there.
Kwa sababu sisi kama kanisa tulishinda viesi vyote, na ni kwa muda tu mfupi ambao tunangojea Mungu aturuhusu turudi huko.
Because this church does not belong to you and does not belong to me, it belongs to God, and so we must follow instructions.
Kwa sababu hili kanisa si lake wala si lako, na ni la Mungu. Kwa hivyo yafaa tufuate maagizo ya Mungu.
So we're waiting for God to give us proper instructions for us to follow and go back.
Kwa hivyo tunangojea Mungu atupe mawaidha ambayo ni ya sawa, ili sisi tufuate na turudi huko.
If he says we destroy the entire Safina, we will destroy it.
Ikiwa atasema kwamba tubomoe safina yote, tutabomoa.
If he says we renovate it, we shall renovate.
Ikiwa atasema tufanye marekebisho, tutafanya marekebisho.
Because maybe God is teaching us something that we've not followed for.
Inaweza kuwa labda Mungu anatufundisha kitu ambacho hatukuwa tumekifuata kabla.
God gave the children of Israel food every day
Mungu aliwapa wana wa Israeli chakula kila siku.
and instructed that do not leave any food up to the next day.
Aliwaagiza kwamba msiwache chakula chochote hadi siku ingine.
But those who left the food up to the next day, we are told it got rotten.
Tunaambiwa kwamba wale ambao waliacha chakula kikafika siku ingine, tunaambiwa kwamba hicho chakula kilioza.
And then on the sixth day, God told them to collect more food,
Na kwa siku ya sita Mungu aliwaambia wakusanye vyakula vingi,
because on the seventh day, it will be a Sabbath and they will not be able to go and wait for food.
kwa sababu siku ya saba ingekuwa Sabato na ingekuwa sawa kwao kwenda kutafuta chakula.
And so they were told not to go and look for food on seventh day because food will not be there.
Kwa hivyo waliambiwa kwamba wasiende kutafuta chakula siku ya saba kwa sababu chakula hakingekuwepo.
So there are some people who decided to look for food on the seventh day, but did not get any food.
Kwa hivyo kuna wengine walivyoamua kwamba waende watafute chakula kwa siku ya saba, lakini hawakupata. Yes.
Please say what you have said. I said there are some people who did not follow instructions, but decided to go and look for food on the seventh day, but did not get the food
Kuna watu wengine ambao hawakufuata maagizo na wakaamua kwenda kutafuta chakula siku ya saba na hawakupata chakula siku ya saba hiyo
because they did not follow the instructions.
kwa sababu hawakufuata maagizo.
What's an instruction anyway?
Je, maagizo ni nini?
An instruction is a guideline that you are given or a regulation that you are given by your senior not to do ABCD.
Agizo ni mwelekeo ama mwongozo ambao unapewa na mkubwa wako ili usifuate jambo fulani ama usifanye jambo fulani.
So it's important for us to be able to understand also every instruction has limitation.
Ni jambo la maana kwetu kuelewa kwamba kila agizo lina sheria zake.
And once we follow the instructions and you find that you cannot understand that instruction, you need to go back to the person who gave you the instruction.
Kwa hivyo unapofuata agizo na ukose kuelewa agizo hilo, yafaa umrudie yule mtu aliyekupa hilo agizo.
When you follow the characteristics of Moses and Joshua, you'll find that every single thing that they were asked, they went to ask God.
Tukiangalia katika hali ya Musa na Yoshua, tutapata kwamba kile kitu ambacho ilifaa wafanye, ilifaa waende wamuulize Mungu.
But at a moment when they relied on their confidence that let us repeat what we did, they always failed.
Napata kwamba wakati wowote ambao walitegemea ujasiri wao wenyewe kwamba waje tufanye vile sisi tumeamua, walianguka.
When you depend on your confidence, on your knowledge, on your experience to do things, without consulting God, you will fail.
Ukitegemea nafsi yako, ujasiri wako bila kuuliza mwelekeo kutoka kwa Mungu, utaanguka.
And so it's important to learn from the instruction that you have been given over here.
Kwa hivyo ni jambo la maana kusoma kutokana kwa mwelekezo ama maagizo ambayo tumepewa hapa.
We had instructions on gathering of food.
Tulikuwa na maagizo ya kukusanya chakula.
We had instructions on the distribution of food, of how much each person should get.
Tulikuwa na maagizo ya kugawanywa kwa hicho chakula kwa kiwango kipi ambacho kila mmoja ilifaa apate.
We had instructions for people who belong to each tent.
Tulikuwa na maagizo kwa watu ambao walikuwa wanatoka kwa kila kikundi.
And so if you did not belong to any tent, I believe whoever did not belong to any tent did not get any food.
Kama haukuwa wa kutoka kwa hema lolote ama kikundi chochote, anaamini kwamba haukuweza kupata chakula chochote.
And so you need to come from somewhere
Kwa hivyo yafaa utoke mahali popote
for you to be served.
ili wewe upokee.
And so if I may ask you,
Ikiwa naweza kuuliza,
did you come from your local churches or you just came from nowhere to come here?
je, mlitoka kwa makanisa yenu ya nyumbani ama mlitoka tu mahali popote na mkaja hapa?
Huh? You came from nowhere? From your local churches? Your local churches know you are here. Who secretly came here without the local church knowing you are here?
Ni nani alijitoa tu kisiri akaja hapa bila kanisa lake la nyumbani kujua kwamba ako hapa?
Someone is here.
You hid yourself to come here. Are you sure your local pastors know you are here? And your church elders? And your chief ministers? Even your bishops? They have your list that you are here. You have the list of all your people from Migori. Those who are here, you know them. Fine, thank you. So I don't want to go into a lot of details, but this what I'm trying to raise that God has tested you for you to come here.
Mungu, yafaa ufahamu kwamba Mungu amekupima wewe kwa wewe kukua hapa.
And through God's test, Satan is also testing you for your coming here.
Na kupitia kwa kipimo cha Mungu, shetani pia anakujaribu kwa wewe kukua hapa.
And so for us as your teachers, also God is testing us about the information we have given you.
Kwa sisi kama walimu, pia Mungu anatupima kwa ule ujumbe ambao tumewapa.
And also Satan is using what we have taught you even to fail some of you.
Na hata shetani anatumia yale ambayo tumewafundisha kuwaangusha nyinyi wengine wenu.
So what we have taught you,
Kwa hivyo yale ambayo tumewafundisha,
use your wisdom to assess which information you want to carry home.
tumia ujasiri wako kuangalia na kutafakari ni ujumbe upi ambao unataka kubeba kurudisha nyumbani.
As I speak to you, there are some people who are dying now because they are fasting. They want to go and see Jesus.
Anapozungumza saa hii, kuna watu ambao wanakufa kwa sasa kwa sababu wamefunga na wanataka kwenda kumuona Yesu.
Because their leaders told them that if they fast, they will see Jesus quickly.
Kwa sababu viongozi wao waliwaambia kwamba wakikataa kukula ugali wataenda waone Mungu haraka.
I'm aware of the topics that you have been taught over here.
Anaufahamu kwa zile vitu vyote ambavyo vimefundishwa mkiwa hapa.
I'm aware of the topics that you have been taught about love affairs.
Mnaufahamu kwa ile topic ambayo mlifundishwa kuhusu maneno ya mapenzi.
I'm aware of the topic that you have been taught about the history of this church.
Anaufahamu kwa topic ambayo mlifundishwa kuhusu historia ya kanisa hili.
I'm aware of the many things that you have been taught by other teachers who came.
Anaufahamu kwa vitu vingine vingi ambavyo mmefundishwa na walimu mkiwa hapa.
But even as the teacher teaches,
Lakini hata wakati mwalimu anapofundisha,
you have your own conscience in your heart which will tell you this teacher is misleading me or this teacher is teaching me the correct way.
una ujasiri wako katika nafsi yako ambao kuelekeza kwamba huyu mwalimu ananifundisha vizuri na huyu mwalimu ananifundisha vibaya.
And so you need to go and do your homework
Yafaa uende ujitafakari wewe mwenyewe ukiwa nyumbani,
and find out your position in God's kingdom.
ili ujue ufahamu nafasi yako katika ufalme wa Mungu.
Even we had three young people who were asked to eat a certain food, but they said, no, for us, we'll just be eating vegetables.
Hata kuna vijana watatu ambao waliulizwa wakule chakula fulani na wakakataa, wakasema hapana, kwa sisi tutakula tu mboga.
So when it comes to temptation, it's not about your years, the age, it's not.
Unapokuja katika majaribio, haijalishi miaka yako ama umri wako,
It's about your relationship with your God.
inahusiana na uhusiano wako na Mungu,
It is about your attitude with whatever that's happening around you.
ni uamuzi wako na kila kitu ambacho kinafanyika.
You can be successful as a young person and be able to help me as an older person in my faith.
Unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri kama kijana na unaweza msaidia yule ambaye ni mzee.
Let us look at two temptations, where the similar temptation, but where a young man passed, but an old man failed.
Waje tuangalie majaribio mawili ambayo kijana mmoja alipita na mzee mmoja akaanguka.
Joseph was tempted by Potiphar's wife.
Yusufu alijaribiwa na mke wa Potifa.
There were only two in the house.
Walikuwa tu wawili ndani ya nyumba.
And Potiphar's wife wanted Joseph to spend with her.
Mke wa Potifa alitaka Yusufu alale na yeye,
But Joseph refused
lakini Yusufu alikana
because he was a young man
kwa sababu alikuwa kijana mdogo
and he respected God.
na kwa sababu alikuwa anamheshimu Mungu.
And he told Potiphar's wife up front that you do not belong to me.
Na alimwambia mke wa Potifa na ujasiri kwamba wewe si wangu
And I was not assigned to serve you
na si kuajiriwa kukutumikia wewe
in the manner you want me to serve you.
kwa ile njia ambayo unataka nikutumikie.
And so Potiphar's wife was not happy.
Na kwa hivyo mke wa Potifa hakufurahia
And she changed the story and told her husband that Joseph wanted to rape her.
na akabadilisha hadithi hiyo na kumwambia mume wake kwamba Yusufu alitaka kumnajizi.
And that landed Joseph into prison.
Na hilo lilifanya Yusufu akaenda korokoroni.
Hallelujah. Hallelujah. Joseph was put into prison for a mistake he did not do.
Yusufu alipelekwa jela kwa makosa ambayo hakuyafanya.
You can also stand upright and say no to something that you think is bad.
Hata wewe unaweza simama wima na useme hapana kwa jambo ambalo unaona kwamba haliko sawa.
Now let us look at a person who is older now.
Wacha tuangalie kwa mtu ambaye amekomaa, ambaye ana ukomavu.
King David.
Huyu ni Mfalme Daudi.
He saw Bathsheba from where he was taking a bath, very, very far from his own house.
Alimuona Bathsheba kwa umbali, Bathsheba akioga.
And then he sent for Bathsheba. He sent for Bathsheba.
Then akatumana Bathsheba.
And David had so many wives.
Na Daudi alikuwa na wake wengi sana.
But what made David just like Bathsheba?
Ni nini inaweza mfanya Daudi ampende tu Bathsheba?
And so he had an affair with Bathsheba.
Na kwa hivyo alikuwa na uhusiano na Bathsheba.
And Bathsheba got pregnant.
Na Bathsheba akapata mimba.
And so a prophet came and told David about the story.
Na nabii akaja akamwambia Daudi kuhusu habari hiyo.
And David said, well, that's a bad thing that it needs to be disciplined.
Na Daudi akasema, oh, hilo ni jambo mbaya, huyo mtu yafaa adhibiwe.
And the priest who had gone, the prophet had gone to tell David, told David, but David now realized he was the one.
Na yule nabii ambaye alikuwa ameenda kumwambia Daudi alimwambia, na Daudi akagundua kwamba alikuwa ni yeye.
And then he had to repent, he repented.
Na akatubu ndiyo,
Him.
na Mungu akamsamehe.
But nevertheless, David planned how Bathsheba's wife was to be killed.
Lakini hata hivyo Daudi akapanga jinsi mke wa Bathsheba angeuliwa,
And put him in front line of the battle,
na akamweka mbele ya bafu
so that Bathsheba should not have her husband,
ili Bathsheba asiwe na mume wake,
so that Bathsheba becomes a widow for David to take Bathsheba.
ili Bathsheba awe mjane, ili Daudi aweze kumchukua.
You need to go and read what happened.
Yafaa mwende msome nini ilitokea.
Hallelujah. I'm giving an example whereby a young person can pass the same temptation that as an old man is going through, and a young man can also be stronger in faith than an old person.
Anapeana mfano ambao kijana mdogo anapitia jaribio ambalo ni sawa na mtu ambaye amekomaa, lakini kijana anasimama wima na kupita jaribio, na mtu ambaye amekomaa anaanguka jaribio hilo hilo.
I know of people who have remained in this church while the older people left.
and joined rebellion.
Anawajua vijana ambao waliobakia kwa hili kanisa wakati ambao wazee wakomavu walipotoka na wakaenda kwa uasi.
Hallelujah. Some of you are here.
Wengine wenu mlikuwa hapa,
Your parents went into rebellion,
wazazi wenu walienda kwa uasi na mkabakia upande huu,
and you remained this side. And now, because of you, your parents are coming back.
na kwa sababu yenu wazazi wenu wanarejea.
I also know of young people who left and went to rebellion,
Na pia anaufahamu kwa vijana wale ambao walitoka na wakaenda kwa uasi
and their elders remained.
na wazee wao wakabakia.
So we need to look at someone as an individual person
Yafaa tutazame mtu kwa ubinafsi wake peke yake
and see how each person can be helped.
na tuone jinsi kila mtu anaweza saidiwa.
So in this statement,
Na kutokana na huu mstari,
it's a challenge for each young person who is here to follow instructions.
ni changamoto kwa kila kijana yeyote ambaye ako hapa kufuata maagizo.
We were taught as a team,
Tulifundishwa kama kikundi,
but when it comes to action taking, it is you as an individual young person to follow instructions.
lakini sasa ikifika kwa kufanya kitendo, ni wewe kibinafsi kama kijana kufanya matendo ambayo inastahili.
And that's how God can bless you.
Na hivyo ndivyo Mungu anaweza kukubariki.
Because of my time,
Kwa sababu ya muda wake,
I don't want to go into a lot of details.
hataki kwenda katika urefu na upana,
But when it comes to curses,
lakini inapokuja kwa laana,
God doesn't care whether you are a young person or an old person.
Mungu huwa hajali iwapo wewe ni kijana ama wewe ni mtu ambaye umekomaa.
If a young person messes with God's work, you will still get the same curse just like an old person gets.
Ikiwa kijana atafanya makosa kwa kazi ya Bwana, atapata laana ambayo ni sawia na yule na ile ambayo mzee ambaye amekomaa atapata akifanya makosa.
Remember, when Elisha had just received the mantle from Elijah,
Kumbuka wakati Elisha alikuwa amepokea tu jukumu kutoka kwa Elijah,
as he was walking,
wakati alipokuwa akitembea,
42 young people started laughing at him because he had a beard.
vijana 42 walianza kumchekelea kwa sababu alikuwa na kipara.
And so Elisha cursed those young people.
Kwa hivyo Elisha aliwalaani vijana wale,
And those young people were cursed forever.
na wale vijana walilaaniwa milele.
The same Elisha,
Tazama Elisha yule yule,
when they went to see Naaman
wakati walipoenda kumuona Naaman, wakati walipokuwa na Gehazi,
with Gehazi, and then Naaman wanted to give some things to Elisha, and Elisha said no.
na Naaman akataka kupeana vitu fulani kwa Elisha, na Elisha akasema hapana.
But Gehazi went with Elisha, then secretly came back to ask Naaman, give me.
Gehazi alienda na Elisha na akakuja kwa kujificha kwa siri na akauliza kwamba nipe.
But now Elisha has sent for the same thing.
Na akasema kwamba sasa Elisha amenituma kwa kitu hicho.
What happened is a different story.
Kitu ambacho kilifanyika ni story, ni hadithi ambayo ni tofauti.
Gehazi got the leprosy
Gehazi alipata ukoma
and Naaman became okay.
na Naaman akawa sawa. Inawezekana
If you are a fool,
ikiwa wewe ni mpumbavu,
what did not belong to you can come to you.
kitu ambacho hakikuwa chako kinaweza kuja kwako.
If you do not become wise.
Ikiwa hauwezi kuwa mjasiri,
Most young people,
vijana wengi
they are carrying things they should not be carrying.
wanabeba vitu ambavyo haikufaa wabebe,
They are carrying curses they should not be carrying.
wanabeba laana ambazo haikufaa wabebe.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
What can save you
Kitu ambacho kinaweza kukuokoa
is following instructions.
ni kufuata maagizo.
Where you don't understand, ask.
Mahali ambapo haujui, hauelewi, uliza.
Where you want clarity, ask.
Mahali ambapo unataka ufafanuzi, uliza.
Well, you asked about what this is.
Wakati mliuliza kwamba hicho ni kitu gani, tunaita fimbo.
This is a staff.
Ni fimbo.
Staff, yeah.
Ni fimbo.
This staff is important in God's kingdom.
Hiyo fimbo ni ya maana katika ufalme wa Mungu.
Even when people were burning my home, they wanted to take this staff, but it disciplined them.
Hata wakati watu walipokuwa wakichoma nyumba yake, walitaka kuchukua fimbo hiyo, lakini iliwaadhibu.
It is this staff that Moses used to separate water.
Ni hiyo fimbo ndio Musa alitumia kugawanya maji.
It is this staff that Moses struck the rock and water came.
Ni hii fimbo ambayo Mungu alitoka kwa mwamba, Musa alitoka kwa mwamba na maji ikatoka.
This staff represents the authority of God.
Fimbo hiyo inawakilisha uwepo wa Mungu,
And we don't misuse it. It is used at the time when God wants it to be used.
na ni kitu ambacho hatukitumii vibaya, huwa kinatumika wakati ambao Mungu anataka kitumike.
And the presence of God is always around with this staff.
Na uwepo wa Mungu uko tu karibu kwa hiyo fimbo.
Hallelujah. Hallelujah. So when you see the staff, this one,
Kwa hivyo mnapoona fimbo, hiyo fimbo
it's very important.
ni kitu cha maana sana.
Even this staff, when the rebellion took place, those who wanted to take it, they were defeated to take it.
Hata hii fimbo, wakati uasi ulikuwepo, wale ambao walitaka kuichukua walishindwa kuichukua.
It was jumping him even very, very high.
Yes.
This time when people wanted to steal it, it was even beating people.
Ilionekana ikiwaadhibu watu ambao walitaka kuichukua.
And it was taken when Angoya just instructed, please be cool.
Ilichukuliwa tu wakati Angoya aliambiwa kwamba tafadhali kuwa mtulivu,
You are the owner is coming.
mwenyewe anakukujia.
And that's why the police took it into the armory.
Na ndio maana mapolisi waliichukua,
And that's why it was difficult for the rebellious people to take it.
na ndio maana ilikuwa vigumu kwa wale waasi kuichukua.
And those who tried to play with it, they are no more, they are dead.
Wale ambao walijaribu kucheza nayo hawapo tena, walifariki.
Hallelujah. Hallelujah. And this time, only one person has it.
Na hiyo fimbo ni mtu mmoja ambaye huwa nayo
In every group and in every generation.
kwa kikundi chochote na kwa kizazi chochote.
Yes, the founder had another staff, kind of staff, but not this particular one.
Mwanzilishi alikuwa na fimbo tofauti, lakini haikuwa hii,
It was there and I still have it.
na ilikuwepo na bado iko,
It is for priesthood.
ni ya ukohani,
And this for shepherding.
na hii naye ni ya uchungaji.
Hallelujah. Hallelujah. So you need to be careful when we have some things and items there.
Kwa hivyo yafaa tukue makini wakati tunapokuwa na vitu fulani katika kanisa.
Do not jump to have one if your time is not yet.
Usiruke kukuwa na kimoja wakati ambao wakati wako haujafika.
So another moment is coming in this church.
Wakati mwingine unakuja katika hili kanisa,
We will all assemble at Nineveh headquarters one day.
wote tutakuja hapa Nineve.
Maybe very soon.
Inaweza kuwa hivi karibuni, yeye hajui ama afahamu hiyo siku, lakini Mungu anaifahamu.
I do not know the day. But God knows. Even when we come back,
Hata wakati utakaporudi,
be careful how you will walk in the compound.
kuwa mwangalifu jinsi utakavyokuwa ukitembea katika Kiwanja kile.
So we will ask the priest to come first,
Tutawauliza makuhani wakuje kwanza,
to come and dedicate the ground.
wakuje kutangaza uwanja.
So you go and get prepared.
Nyinyi endeni mkajiandae.
If the instructions will be that the whole church will be put down, we must agree to do so.
Wakati ikiwa maagizo yatakuwa kwamba kanisa lote libomolewe, tutakubaliana na hilo.
And it is you young people who will come first over here as we the Lord will work and as we build.
Na ni nyinyi vijana ambao mtakuja kwanza, alafu watu wengine wakuja baadaye wakati tutakuwa tukijenga.
Because young people, we need your support.
Kwa sababu nyinyi vijana tunahitaji msaada wenu.
Don't follow people easily, those who want to rebel.
Msifuate watu kiurahisi wale ambao wanataka kuasi.
Because young people, it's very easy for you to follow instructions that are not correct.
Kwa sababu ni jambo la rahisi sana nyinyi vijana kufuata maagizo ambayo si ya kweli.
Yes, you are asked to follow instructions.
Ndiyo, mliulizwa kwamba mfuate maagizo.
The young people, your leaders will tell you to follow instructions.
Vijana wadogo, viongozi wenu walikuwa wanawaambia kwamba mfuate maagizo.
Whose instructions?
Je, maagizo ya nani?
For what?
Na kwa nini?
Now, if you find the instructions are not in line with the Nineveh headquarters,
Na ukipata kwamba maagizo hayaingiani na makao makuu ya Nineve,
you should know those instructions are fake.
yafaa ujue kwamba hayo maagizo si sawa.
If you find even your leaders are against instructions from the office of the high priest, then your leaders are not the correct people.
Hata ukipata kwamba viongozi wenu wako kando na maagizo kutoka kwa ofisi ya kuhani mkuu, ujue kwamba hao viongozi hawako sawa.
I'm not perfect.
Yeye pia si mkamilifu,
But nevertheless, God has put me to lead you.
lakini haijalishi, kwa sababu Mungu amemweka ili atuongoze.
And none of you is also perfect.
Na hata hakuna mmoja wenu hapa ambaye ako mkamilifu.
So you cannot tell me to go away because you are perfect.
Kwa hivyo hamwezi mwambia kwamba atoke, kwa sababu hata nyinyi si wakamilifu.
And we need to be careful when we are serving God.
Kwa hivyo yafaa tukuwe waangalifu wakati tunapomtumikia Mwenyezi Mungu.
God allows you to have those weaknesses for His purpose.
Mungu hukuruhusu uwe na udhaifu ambao uko nao kwa manufaa yake.
Because God knows, even with those weaknesses, He will make sure that He uses you to do His work.
Kwa sababu Mungu anajua hata kupitia kwa ule udhaifu anaweza kukutumikia ili ufanye kazi yake.
Every leader in the world has a weakness.
Kila kiongozi katika nchi ana udhaifu.
You have a weakness.
Hata wewe una udhaifu.
You have a weakness.
Yeye ana udhaifu.
The other person has a weakness.
Hata huyo mtu mwingine ana udhaifu.
But through those weaknesses,
Lakini kupitia kwa ule udhaifu,
God enables you to do what He purposed.
Mungu hukusaidia kufanya kile ambacho kinahitajika.
And so you need to thank God for who He is,
Kwa hivyo yafaa umshukuru Mungu kwa jinsi alivyo,
so that you will continue to serve Him to the very end.
ili uweze kumtumikia hadi mwisho.
The challenge you have now,
Changamoto ambayo uko nayo sasa hivi,
will you follow God up to the end?
je, utamfuata Mungu hadi mwisho?
Because that is the challenge we all have.
Kwa sababu hilo ndilo changamoto ambalo sisi wote tunalo,
Following up to the end of your journey in this world.
kumfuata hadi mwisho wa safari yako katika maisha haya yako.
Hallelujah. Hallelujah. So let me stop there and return the challenge back to you.
Wacha afike hapo na arudishe changamoto kwako binafsi,
That the challenge is,
kwamba changamoto ni kwamba
whose instructions are you going to follow after today?
ni mawaidha ya nani, maagizo ya nani ambayo unaenda kuyafuata kuanzia leo?
Because those instructions,
Kwa sababu hayo maagizo
they are a key in your life.
ni ya muhimu sana katika maisha yako.
They can make you stand up or make you fall.
Inaweza kufanya usimame ama inaweza kufanya uanguke.
Be blessed.
Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa mafundisho ya baba wetu profesa ametupatia. Tupige makofi. Asante sana. Asante sana. Bwana Kiwanda, karibu ombea baba wetu. Karibu muombee baba askofu. Ombea yeye kwa mahubiri ambayo amehubiri.
Asante Baba kwa mwongozo ambaye profesa wetu ametufundisha. Ninamwombea Baba, umulipe Baba mambo mengine ya kujaza hapo yawe zaidi. Nyumba yako uibarikie, watoto wako wabarikiwe. Yeye ndio tunamtambua kama kiongozi wetu. Vikwazo ambavyo vinaweza kuwa mbele yake vya fitina na maneno mengine vipate kushindwa. Shetani ambaye anaweza kufuata apate kushindwa. Umuombee, tunamuombea na muongoze kwa kila jambo. Washiriki wote na waombea pia wabarikiwe. Kiongozi wetu abarikiwe. Nishia wako utaniombea kwa uwezo wa Yesu mwana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda kidogo, naona kwamba baba askofu anataka kuwabarikia wanayuthi ambao mkutano wenu, kongamano yenu, anataka ibarikie. Asanteni sana. Kwa hivyo nataka tu, kwa sababu tuko na haraka, na peana tu mwongozo vile tutafuata ili tuende haraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na laini tatu
Tatu ya wazee huko
na
wale wengine hapa, sababu sasa
wote ni youth. Si namna hiyo?
sisi wote
Ni wana youth. Kwa hiyo
tutakuwa na mistari ngapi? Mitatu. Pande hii,
katikati na pande hii. Bwana asifiwe. Alafu unapokuja kufikia
ya baba utapiga
magoti yako watu
watatu, mtakuwa watu watatu kwa hii utakuja kuweka hapa sponge, mtapiga
ambaye atakuja watu watatu.
Ngoje upate mafuta, unapopata unasimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuje pia mkamilifu katika madhabahu, alafu kitambaa yako kama ni mama utasongesha kitambaa yako mwenyewe, mtu mwingine asiguze wewe kwa kichwa yako. Awe ni baba askofu tu profesa akupe hiyo baraka yako uende nayo nyumbani. Bwana asifiwe. Wazee pia usongeze kofia yako mzuri, alafu mafuta ipate kuteremka sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwagiwa mafuta utapita hapa. Utapita hapa, sadaka yako utapea katika, utawacha hapa na utarudi hivi. Utakuja tu, unapokuja anapomaliza utapiga magoti chini, alafu atatuombea sisi wote na ili afunge kongamano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimame.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuende kwa fupi sana. Shetani naye ni Tumepata mafundisho vizuri, na tunapoenda sasa tutapata kwamba baraka hiyo unaenda kupata, hutaenda nayo nyumbani.
mjanja. Baraka Kwa hiyo tufukuze shetani ambayo anaweza kufuata
na atunyang'anye baraka yetu. Tufukuze. Haleluya. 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 Tufukuze mwovu shetani ambaye watoto mmekuja hapa na mmekaa wiki moja.
Magonjwa ambayo mnaweza toka nayo hapa iende kuweke nyumbani chini.
Tuifukuze. Tufukuze mambo ya magonjwa.
Haleluya. Haleluya. Tufukuze wengine mnatoka hapa mnarudi kazini, na wengine mnatoka hapa wakati shule zitafunguliwa, ya kwamba mnapoenda mambo pale tokee mambo za accident na mbalimbali, tufukuze tutoke ndani. Basi awamu ya jana.
Basi
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante, hao ni watumishi wako, wako tayari kupokea baraka, wanataka kupiga magoti chini na kiongozi awekee mafuta. Baba, utawabariki, utawatakasa kwa sababu wewe ni Mungu. Shetani ambaye anaweza kuwafuata wakati wanakuja kupokea baraka, na mlaani katika jina la Yesu apate kushindwa, na pepo lipate kushindwa. Baba, naomba nikijua ya kwamba utawatakasa. Yale ambayo siwezi kuomba utataombea. Naomba nikiamini jina safi la Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Twaomba baraka, twaomba baraka. Mungu yu mwema. Twaomba baraka, twaomba ushindi. Mungu yu mwema. Wanyanga ikadejwa, wanyanga ikadejwa. Twaomba baraka, twaomba ushindi. Mungu yu mwema atakubariki. Twaomba baraka, twaomba ushindi. Mungu yu mwema atakubariki. Mungu yu mwema. Twaomba baraka, twaomba baraka, twaomba baraka. Mungu yu mwema atakubariki. Mungu yu mwema. Wenyanga ikadejwa, oh wenyanga ikadejwa. Twaomba baraka, twaomba ushindi, omba ushindi. Mungu yu mwema atakubariki. Mungu yu mwema atakubariki. Twaomba ushindi, twaomba ushindi, omba ushindi. Mungu yu mwema atakubariki. Mungu yu mwema atakubariki. Twaomba baraka, twaomba baraka. Mungu yu mwema atakubariki. Mungu yu mwema atakubariki. Twaomba ushindi, twaomba ushindi. Mungu yu mwema atakubariki. Oh, Mungu yu mwema. Twaomba baraka, twaomba baraka. Mungu yu mwema
Utamsalimia kwa mkono, usiogope. Bwana asifiwe. Kama uko nayo mpatie, na kama huna pia umsalimie wapi? Kwa mkono. Na kama wewe uko na M-Pesa, namba yake ya kutuma kwa simu yake ni 07 22 65 66 22. Jirani ambao uko naye anaweza kusaidia, hiyo namba inajulikana 07 22 65 66 22. Umepata? Haya, tuanze.